Mtazamaji, ni karate hizo za siasa za mwaka wa 2022. Tukizidi kusalia ndani ya siasa, ni kwamba katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amesisitiza kuwa chama hicho kitaendeleza malengo yake kwa Wakenya kwa kuangazia umoja wa Kenya. Tuju amesema kuwa siasa zinazoshuhudiwa hivi sasa katika chama cha Jubilee ni za wale ambao hawajakubali maelewano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Licha ya kujiuzulu kwa naibu mwenyekiti wa chama hicho David Murathe, Tuju amesema kuwa chama cha Jubilee kiko imara.
What has now become known as the Handshake or Building of Bridges Initiative is infidelity with what is captured in the very first page of the Jubilee Party Constitution, which requires every true Jubilee member to embrace the vision and the mission of a Kenya for all Kenyans. There's a mission and a vision that the President, the Deputy President, and the former Prime Minister have repeatedly endorsed in their pronouncements that no Kenyan should be vilified, hated, discriminated against on account of their tribe, race,